Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, umeamkaje? Ni matumaini yangu ya kwamba umeamka ukiwa salama, ukiwa ndani ya Yesu Kristo, na Mungu ameweza kukubariki na uhai. Hata kama umepitia nini, hata kama unaweza kuwa unaumwa tu, lakini shukuru Mungu kwa sababu ya huo uhai tu. Basi karibu sana katika kipindi chetu ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo asubuhi ya leo tutaendelea kuwa naye Pastor Stephen Kivuva kutoka kanisa la ABC Kikambwani, ambapo ataendelea na kutufundisha, kutubariki na neno la Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba kubarikiwa utabarikiwa. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael kutoka kanisa la ABC ya Munyu. Kabla mtumishi wa Mungu aingie, tubarikiwe na huu wimbo. Karibu.
Karibu tena mtazamaji wetu mahali popote unapotegea kutoka hapa mjini Machakos. Ni furaha yetu ya kwamba unazidi kubarikiwa na mahubiri ya kila asubuhi ama manyunyu asubuhi ama baraka za asubuhi. Hichi ni kipindi ambacho tumekiita Manyunyu ya Baraka Asubuhi kwa sababu tunataka uwe na baraka asubuhi utokapo na ukielekea kazini. Na kabla hatujasoma neno asubuhi ya leo, ningependa tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunakuomba Bwana Mfalme ukatushike mkono na ukatuongoze, kwa maana wewe ndiwe Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Tunakuomba Bwana ukatusaidie na ukatuongoze katika mahubiri ya leo, ili kwamba Mfalme tukaweze barikiwa pamoja na mtazamaji, ili kwamba Mfalme tukaweze kuona ushindi katika maisha yetu ya kiroho na tukinawiri vema, tutakuzidi kushukuru na kusema asante. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amina. Jina langu ni Mchungaji Stefano Muli Kivuva kutoka ABC Kikambwani huko Milimani Veti, na kukaribisha tena na karibu mtazamaji wetu. Somo letu la asubuhi ya leo latoka kwenye kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 13, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Waraka wa Waebrania sura ya 6 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Andiko la Mungu lasema hivi: kwa maana Mungu alimpa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa. Aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akapata ile ahadi. Mungu wetu mtazamaji ni Mungu wa ahadi. Na alipotamka tokea mwanzoni kwamba atatenda lile na lile mwenzangu, hakika yale yote Mungu alisema alitekeleza, na ndiposa anatekeleza. Aliahidia wanadamu mambo kadha wa kadha, na hayo yote Mungu ambaye aliwaidia ama aliwaidia wanadamu walikuja kuyapata, na ndiposa mengine hata siku ya leo tunayaona, kwa sababu Mungu wetu ni wa ahadi. Mpenzi mtazamaji, tunamjua vizuri Ibrahimu ni baba yetu wa imani, bali aliweza kusimama kwa imani, aliweza kumwabudu Mungu kwa imani, na kupitia imani Mungu akaona ile imani na akamwaidia kumbariki, akamwaidia kwamba atampatia mwana Isaka. Na ndiposa Mungu, kwa sababu ni Mungu wa ahadi, aliweza kumpatia. Ingawaji Ibrahimu alikaa na wakakaa na mke wake na wakaona kama Mungu atekeleze ile ahadi, bado Mungu alikuwa tu anangojea kuitekeleza. Iwapo waliona miaka imeenda, iwapo waliona ni kama sasa wamezeeka, lakini Mungu wetu aliweza kutekeleza ile ahadi. Bwana Yesu na asifiwe. Aliahidi kwamba atambariki, na akaahidi hata kumbariki na mtoto katika uzee, akalimbariki. Na ndiposa ningependa kutia mori mpenzi mtazamaji, huenda ikawa umeomba siku nyingi, huenda umeweka ahadi na Mwenyezi Mungu, na huenda sasa unaombea ile ahadi, unauliza itafika lini? Vile nimeomba Mungu, nimeona ni kama Mungu haoni. Ningependa kukushauri ya kwamba mwenzangu mtazamaji, ya kwamba Mungu wetu hawezi sahau. Mungu wetu ile ahadi ambayo amesema atatenda katika maisha yako, hakika ataenda kuitenda. Ile ahadi Mungu amesema kwako ataitekeleza, hata ichukue muda kiasi gani, hata uzeeke ufikishe miaka mingapi ile unaona, hata ufikishe umri gani, haijalishi. Mungu anaweza kosa kuja asubuhi, lakini anakuja jioni. Anaweza kukuja asubuhi, lakini akuja mchana, kwa sababu yeye ni Mungu wa ahadi. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, ningependa uelewe Mungu wetu vile anavyofanya kazi, sio vile wanadamu wanafikiria. Unaweza omba Mungu mwaka huu, umwambie Mungu mwaka huu ninaomba hili na hili, ninaomba Bwana ulitekeleze. Lakini Mungu wetu kwa sababu ni wa ahadi na kwa sababu anahitaji sisi tuelewe ya kwamba anatutekelezea, ndiposa anataka uwe mvumilivu, na kwa sababu andiko la Mungu anasema kwa ajili ya uvumilivu akapata ile ahadi. Mpenzi mtazamaji, ni jukumu letu tuelewe ya kwamba vile Mungu anavyofanya kazi yake sio vile wanadamu tunaona. Mwanadamu ako na macho ya kuona mengine, lakini kwa sababu njia za Mungu ni tofauti, anafanya mambo yake kitofauti. Unaweza kuwa umeomba siku nyingi na uko pale unaambia Mungu, tazama vile nimeomba, tazama vile nimekaa ndani yako, tazama vile nimekuwa mwaminifu, tazama vile. Bado Mungu anaona. Mpenzi mtazamaji, usikate tamaa, uzidi kungojea. Kuna wengine ahadi zao zimekosa kufika kwa sababu wamepotoka, wameacha ile njia ya kuvumilia, wameacha ile njia ya kutozidi kumtafuta Mungu. Na Mungu kwa sababu ni wa ahadi, hata ukipotoka Mungu wetu tu ni wa ahadi, na ile ahadi hakika atakuja kuitekeleza, atakuja kuitenda, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hawezi chelewa. Wewe unaweza ona hili limechelewa, umeweza ona hili limeenda kinyume, umeweza angalia hili, kwa sababu wewe unaangalia tu na macho ya mwili. Wewe unatazama mambo kwa macho ya kimwili ama mambo kwa macho ya kimwili. Ningependa ujue ya kwamba Mungu wetu anatutekelezea ahadi zetu wakati unaofaa. Hata wakati unaona imechelea, hata wakati unaona ni kama hujafikia, ningependa ujue ya kwamba kile Mungu ameahidi, Mungu wetu si muongo. Kile ambacho ameahidi atakuja kukitekeleza, atakuja kukifanya kiwe kimetokeleza vizuri, na utaweza kuona furaha yako akairejesha, kwa sababu ni Mungu wa ahadi. Na wewe unapoona ni kwamba umechelewa, Mungu bado hajachelewa. Ni wewe tu unaona ni kwamba umechelewa, lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye anatekeleza ahadi yake kulingana na mapenzi yake. Bwana Mungu na asifiwe. Hivyo mpenzi mtazamaji, usife moyo. Hata kama umeomba miaka 3, hata kama umeomba miaka 10, hata kama umeomba miaka 20 na unaona ni kama mambo hayaendi, umejaribu hata ukawaita wahubiri wakakuombea, hata ukaenda kwa madhehebu ukaombewa, wacha nikuambie ya kwamba Mungu ni wa ahadi na kile ambacho aliahidia. Na inawezekana umekuwa mgonjwa kwa kipindi kirefu, uko pale hospitalini, unakaa pale unauliza Mungu, ahadi yako ya kuniponya iko wapi? Ninataka kukuambia mpenzi mtazamaji ya kwamba ahadi za Bwana zitadumu milele.
Zitakufikia ukiwa pale nyumbani, ukiwa pale hospitalini, ukiwa mgonjwa. Ahadi za Mungu ni za milele. Naamini ya kwamba na wewe uamini ya kwamba kile ambacho Mungu amesema atakitenda, kama vile alivyoahidia Ibrahimu na akamwambia kama nikukubariki nitakukubariki, lakini kwa uvumilivu, na akavumilia, na alivyovumilia hakika aliweza ona baraka za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Huenda pengine unaona baraka zako zinachelewa, unaona ni kama umechelewa, ni kama unaona sasa mambo yameanza kuharibika. Sasa kwa kuharibika kwa mambo, kwa sababu unaangalia na macho ya kimwili. Sasa Mungu naye anatengeneza, yanakuwa mazuri na yanakuwa baraka. Bado baraka zako zinazidi kutengenezwa mahali. Kwa hivyo shikilia imani na ushikilia kwamba ahadi za Mungu ni za milele na ni za amina, kwa sababu Mungu wetu hawezi danganya. Bwana Yesu na asifiwe. Uko pale kesi umeng'ang'ana na kesi, unaona hii kesi ni kama haitaisha, unauliza ahadi ya Mungu itafika lini? Nikupatie neno ya kwamba ahadi za Bwana ni za milele na utaweza kuona Mungu akitekeleza na akitenda. Bwana Yesu na asifiwe. Pengine ni mafanikio yako unaona yanachelea, unaona ni kama sasa ufikii. Ningependa kushauri na kuambia mpenzi mtazamaji ya kwamba ile ahadi Mungu anataka kutekeleza ndani yako hakika hawezi zuiwa na yeyote yule. Aliahidia watu wengi mambo kadha wa kadha, akaahidia atatenda hili, na vile Mungu alivyoahidi, hata siku ya leo tunaona zile ahadi alizoziahidia watu wake tunaziona, kwa sababu yeye ni Mungu wa ahadi na yeye ni Mungu ambaye hawezi danganya. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu ni wa kusema na kutenda. Akisema atatenda, atatenda. Akisema atafanya, Mungu wetu atafanya. Bwana Yesu na asifiwe. Wacha kufa moyo. Ninaona sasa unaendelea unafikia sasa kiwango cha kufa moyo. Ningependa kukushauri mwenzangu, ningependa nikuinue mwenzangu kupitia nguvu za kiroho, ukasimame tena. Oh, haleluya. Ukasimame tena na useme hakika Mungu wetu ni wa ahadi, na ile ahadi najua hata kama itachukua muda gani, hata kama itachukua muda gani, najua ya kwamba Mungu atakuja kuitenda na ama atakuja kutenda, kwa sababu yeye ni Mungu wa ahadi. Naam, mpenzi mtazamaji, shikilia msimamo wa imani, shikilia tu msimamo na useme ya kwamba hakika kama ni wokovu, sitaenda kando na wokovu, nitafinyilia, nitasimama, na ninajua kwamba Mungu wetu ni wa ajabu, na Mungu kile ambacho ameahidi atakuja kukitenda. Bwana Yesu na asifiwe. Hata kama itachukua muda, najua ya kwamba Mungu atatenda. Bwana Yesu na asifiwe. Hata kama itachukua muda, najua ya kwamba Mungu wangu ni muweza. Yeye ni muweza, na akisema ahadi yake ataitekeleza kwetu, hakika atakuja kuitekeleza. Mpenzi mtazamaji, usife moyo. Jitie nguvu. Sema ya kwamba hata kama hili naona litachukua muda, najua ya kwamba Mungu bado anazidi kutenda. Wakati unaona ni kama kumenyamazwa na unaona ni kama hakuna chochote kinaendelea, mpenzi mtazamaji, ningependa ujue ya kwamba kuna jambo linaendelea. Hata wakati unaona hakuna chochote kinaendelea, kuna jambo ambalo linaendelea katika maisha yako, katika mwili wako. Wewe ambaye unaumwa, uko na magonjwa, uko na shida hizi na hizi, familia ni kama sasa umekata tamaa. Hata wengine wanataka kuchukua kamba wajitoe kitanzi, wajitie kitanzi. Hata wengine wanataka kuchukua dawa na waweze kunywa ili kupoteza maisha. Usife moyo mwenzangu, shikilia imani, shikilia imani. Ile ndoa Mungu atakuja kuitenda, ile ndoa atakuja kuinua tena, ile ambayo imefifia atakuja kuinua tena, kile ambacho kinaonekana kimekufa atakuja kuinua tena, na utaweza kuona ahadi za Mwenyezi Mungu ni za ahadi, kwa sababu anaposema atatenda, lazima Mungu wetu atende. Bwana Yesu na asifiwe. Wewe unaye nitazama, jua ya kwamba Mungu wetu ni wa ahadi. Na asubuhi ya leo ningependa kukutia moyo na nikushauri ya kwamba wakati unaona mambo ni kama hayaendi, wakati ni kama unasukuma kwa kifua, omba tu Mungu.
Gojea, vumilia na Mungu wetu ambaye anatujali, Mungu wetu ambaye anaona, hawezi kukosa kutimiza ahadi. Kuwa mwaminifu tu, kaa ndani yake na uambie Mungu, Mungu yuajua na unajua siku ambayo utatimiza ahadi yangu. Bwana akubariki sana, akutie moyo, akutie nguvu, ili kwamba ahadi ambazo umeweka mbele za Mwenyezi Mungu na ahadi ambazo pia Mungu anasema atazitekeleza zitakuja kuwa za ukweli, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hawezi danganya. Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu ambaye hawezi sema uongo. Hivyo basi Bwana atubariki na atuongoze na akuongoze mtazamaji, ili kwamba ukaweze kujua ya kwamba ahadi zake ni za milele. Ahadi za Mungu zitaendelea kwa sababu Mungu wetu anasema na kutenda. Mungu wetu hata kama itachukua muda anatenda, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hutenda, na tumeona ametenda makuu na ya ajabu kupitia mambo, kupitia watu wake na kupitia mambo mengi. Bwana akubariki na akutie nguvu mtazamaji, na uweze kuona kwamba ahadi zile zote ambazo Mungu ameahidi atakuja kuzitimiza. Kwa hivyo usife moyo, jitie moyo, ujitie nguvu na Mungu atakubariki. Bwana alibariki neno lake. Amina. Na tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, Baba uishie milele, twakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako. Twasema wewe ndiwe Mungu uishie milele, Baba Mungu wetu. Na ndiposa twasema wewe ni Mungu wa ahadi, vile ulivyoahidia Ibrahimu, na hakika kupitia uvumilivu aliweza pata zile baraka. Mungu wangu, na kuomba yule mtazamaji ambaye amekaribia kufa moyo na anaanza kukata tamaa, Mungu namuombea kwako ili ukamkumbushe wewe ni Mungu wa ahadi, ajue ya kwamba kile ambacho umeahidia watu wako hakika wewe utaenda kukitekeleza. Naomba Bwana Mfalme ukazidi kubariki mtazamaji yule ambaye ni mgonjwa kwa hospitalini, na mkumbuka ili kwamba ukaweze kumsaidia. Yule ambaye familia yake anaona ni kama inaelekea kumalizi kukufa, Bwana Mfalme na kuomba ili ukaifufue tena katika jina la Yesu Kristo. Naombea yule mgonjwa ili kwamba mfalme ajue ya kwamba wewe ni Mungu na ambaye hakika wakati unasema ahadi zako ni za milele, ajue ya kwamba kuna siku ataamka na ataweza kuona Bwana mfalme akiwa na afya yake na irejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu. Zidi kutubariki, zidi kutuongoza na zidi kutuinua. Bariki runinga hii ya Undugu na zidi Bwana Mfalme kuishika mkono, ili kwamba neno lako likazidi kuhubiriwa na tukiona wokovu katika watu wako tutakushukuru. Yule ambaye hajaokoka, Mungu namuombea kwako ili kwamba ukambariki, ukamuongoze na ukamtie nguvu na ajue ya kwamba wewe ni Mungu ambaye hawezi shindwa. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu na utazidi kuwa pamoja nasi hadi mwisho wa kila jambo. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba pamoja na kuamini. Amina. Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji ya kwamba umebarikiwa, na najua ya kwamba Mungu ako na lengo na sababu ya kukutia nguvu, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye unatia watu wake nguvu na atazidi kukuinua kwa sababu yeye ni Mungu. Na kufikia pale niseme, jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka huko ABC Kikambwani, Milimani Iveti. Neno litaendelea. Shalom.
Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kubarikiwa vilivyo. Mtumishi wa Mungu ameweza kuendelea na kutufundisha na kututia moyo na kutuambia ya kwamba usije ukaona baraka zako ama ahadi zile ambazo Mungu aliweza kukuahidia kama zimekawia. Amini Mungu, na wakati wake utakapofika tu, kile ambacho alipanga juu ya maisha yako, kile ambacho alipanga utakuwa, hata kama kimekaa muda gani, hilo ambalo aliweza kupanga juu ya maisha yako itaweza kutimia. Usife moyo, endelea na kuamini Mungu tu, na wakati wa Mungu, kama vile ambavyo huwa tunajua Na huwa tunakuhimiza kila wakati, wakati wa Mungu ndio mzuri. Usione kwamba ameweza kukawia, hapana. Wakati wake ukifika tu atatimiza kile ambacho alipanga kutoka mwanzoni juu yako, alipanga kutoka mwanzoni juu ya maisha yako, alipanga kutoka mwanzoni juu ya familia yako. Mpenzi mtazamaji, barikiwa sana na neno la Mungu. Ninajua ya kwamba limeweza kukutia nguvu tu mahali fulani, na moyo wako umeweza kupata na kupokea matumaini mengine, na tumaini lako kwa Yesu Kristo limeweza kuwa la kiwango kingine. Barikiwa sana hadi hapo kesho, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Tutakuwa hapa hapa tu Undugu TV tukunyunyizie baraka vilivyo. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu, barikiwa sana mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva kwa hilo neno ambalo umeweza kutubariki nalo. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael. Tutabarikiwa na wimbo, naamini ya kwamba utaweza kubarikiwa kwa siku ya leo. Bye bye.